Siku njema ambaye Bwana ametenda, tukafurahia ndani yake, tukalitukuza na tukaliinua jina lake. Na hakika ambaye amechukua hatua ya kuja katika nyumba ya Bwana lazima atapata baraka. Huwezi ukaacha mambo mengine yote na ukose baraka za Bwana. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ningetaka nimkaribishe mchungaji wa siku ya leo ambaye ni mchungaji Muriithi akapate kutuongoza na ibada. Karibu mchungaji.
Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya mĩaka 12 baba nginya mũrata ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya mĩaka 12 baba ndanenokaga nginya mũrata Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Majina yangu naitwa Mchungaji Muriithi. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Amekuwa mwema kwangu na mwaminifu. Katika hii fesi ya pili, kauli ambayo nimekata ni ya kutumikia Mungu na kumuishia mpaka nitakapoona alichoniitia. Haleluya. Nina furaha ya asubuhi ya leo wakati nataka tugawane naye neno la Mungu ambalo litakuwa labda fupi sana, halitakuwa refu sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu nataka tuangalie kuhusu kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie leo kuhusu huyu mtu ambaye anasema nitang'ang'ana na hawa watu, na wakati nang'ang'ana nao nitafunga masikio yangu ili nisiwasikie. Kwa nini mtu huyu anasema atafunga masikio yake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu hawa ama umati huu ambao uko, ambao umezingira Yesu, sababu ni umati ambao umezingira Yesu ndio, na huyu ni mama ambaye kwa miaka 12 amekuwa akivunja damu. Bwana asifiwe. Na amejaribu mambo mengi, amejaribu madaktari wakubwa, amejaribu kuambiwa enda, kulikuwa kunaitwa Loliondo, ama kulikuwa kunaitwaje? Kulikuwa na Loliondo, kitu kama hiyo. Amejaribu kuambiwa enda Loliondo, amejaribu kuambiwa mambo mengi. Bwana asifiwe. Akaambiwa kuna kwenda sijui wapi, akaambiwa kuna kwenda sijui wapi, akaambiwa enda utani kwa TV masaa fulani, akaambiwa mambo mengi. Haleluya. Lakini akakuta yote hayafaulu. Bwana asifiwe. Manake kuna venye umati huwa ukitaka. Bwana asifiwe. Lakini aliye na ile shida ambaye anavunja ile damu ndio hujua shida yake imemfikisha wapi. Haleluya. Huyu jamaa alikuwa amekaa kando ya barabara, kipofu, alikuwa anaitwa nani? Bartimayo. Alikuwa anajua upofu yake imemfikisha wapi. Haleluya. Na akajaribu sana, sababu alikuwa amesikia sifa zake Yesu, venye anaponya watu, venye anafanya miujiza. Wakati alisikia kwamba Yesu anapita pale, akajua leo lazima pia mimi anipitie. Haleluya. Akajua leo ni siku yangu ya uponyaji. Halo. Lakini nimekuambia kuna watu wanakuaga, kuna umati nikurekirete mwana ni ogosho, na lazima ukiwa Bartimayo uzibe masikio usisikie watu. Haleluya. You know the problem we have in life, eh? Hatupendi kuziba masikio. Tunapenda sana mashauri ya watu. Nitwendete gũtarwo mũno, na andũ nĩ marĩ mataro mega mega. Mwathani agocwo. Tondu mũndũ akĩenda wĩkĩre box, wakati mtu anataka venye nakuambia ufanye, anaweza fanya chochote. Haleluya. Anaweza kupea chochote, anaweza, he can be anything to you, she can be anything to you, she can give you anything, he can give you anything. Akitaka uingie box. Haleluya. Sababu watu wana fikira zao. Ona, hawa ni watoto wamemkujia Yesu. Kwani watoto kukujia Yesu kuna shida gani? Kuna shida gani by the way? Lakini kuna watu hapa wamemzingira Yesu. Wanawaambia watoto, huyu ni mkubwa sana, acheze wapi ovyo ovyo. Haleluya. Na ni ukweli, nĩ matoto nĩ ararĩria andũ, ciana ciathiĩ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ ikũmũtanga. Ambe aconcentrate na kĩ? Na ciana. Yaani ndĩrauga atĩrĩ, mataro mau makona andũ ti atĩ makoragwo marĩ moru, andũ nĩ marĩ mataro mega, no ndĩrenda gũkwĩra ũũ, nĩgetha Ngai agũcenjerie mũtũrĩre, nĩgetha Ngai akũrehere solution, no nginya ũngĩhinga matũ maku wage kũigua mataro mau andũ marauga.
Haleluya. Lazima ufunge masikio, uache kusikia hayo masengenyo, kwa sababu saa ile mtu anataka kuonyesha uzuri wako, anakuonyesha ubaya mwingine. Haleluya. Wakati huo ndio mtu anakuambiaga shida yako ni fulani. Are you connecting? Haleluya. Nikitaka mchungaji Maina nimtumie yeye sababu ni mchungaji. Nikitaka Maina nimuonyeshe venye ako sawa, lazima niingize mchungaji Mwangi pale. Nimuonyeshe kama sio mchungaji Mwangi, Maina wewe ndio ungekuwa unasoma Biblia. Unanielewa lakini? Kwa hivyo na hiyo itakuwa sasa ni kupiganisha na itakuwa nimeingiza roho ya wivu. Lakini mambo ambayo anamwambia huyu ni matamu kwake. Kwa nini? Sababu yeye anamsifu. Mnanielewa? Ndipo nakwambia mashauri ambayo hawa watu wanakupea hayakuwagi ati mabaya ukiyasikia, ni matamu sana. Lakini lazima ukubali, ufunge masikio yako usisikie yale mashauri. Haleluya. Wakati mmoja kukawa basi na mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa, ambaye alikuwa amepooza mwili wake. Bwana asifiwe. Na Yesu alikuwa kazi ya Yesu ambayo ilikuwa ni kubwa sana baada yake kubatizwa ilikuwa sasa ni kueneza Injili, kwenda akifanya miujiza, yaani alikuwa hapumziki. Leo unamsikia ameenda Kapernaumu, leo kesho unamsikia kwa Bethania, hiyo siku nyingine unamsikia kwa Nazarethi. Yaani kazi yake ilikuwa ni hiyo, kuzunguka akipeana Injili, akiwaponya watu, akifufua wale wamekufa. Hiyo ndio ilikuwa the only business yake, ilikuwa ni hiyo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo akakuwa alikuwa ameenda, ametoka Kapernaumu, na sasa basi unajua lazima angesikia kule kazi ilikuwa mingi. Yeye mwenyewe alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu anamwambia kazi kule ilikuwa mingi na hukumaliza. Kwa hivyo Biblia inaniambia katika kitabu cha Marko 2, nimeingia kamili kwenye mahubiri yangu na nahubiri dakika chache sana. Biblia inaniambia akarudi Kapernaumu. Wakati unasikia akarudi ni kumaanisha alikuwa ametoka akaenda mahali kwingine kwanza. Kwa hivyo sasa amerudi. Bwana asifiwe. Na Biblia inaniambia hapo, na ndiposa nakuambia ya kwamba watu kazi ilikuwa ni mingi, alikuwa hajamaliza. Watu waliposikia amerudi na ako kule nyumba ndani, halo, umati ukakusanyika mkubwa sana. Haleluya. Na wakati umati ulikusanyika mkubwa na watu walikuwa basi wote wale umati unasikia, umati ambao unasikia walikuwa wamekuja wasikia haya maneno mazuri anapeana, wale ambao ni wagonjwa waponywe, wale ambao wana watu wao labda wamekufa sababu walikuwa wanapatana na wengine, nimekuja sababu mtoto wangu ni mgonjwa, hata ashakufa sijui nini. Si mnakumbuka mzee mwenye alienda akamwambia ni mtoto wangu ni mgonjwa, akiongea na yeye akaona wamemfuata nyuma na nini na ile maiti ya mtoto, si ndio? Kwa hivyo watu walikuwa wamekuja na mashida zao, na basi Biblia inaniambia wakawa wamejazana sana kiasi ya kwamba hata mahali pa kupita haungepata. Haleluya. Lakini watu ambao walikuwa wamebeba ule jamaa wakafikiria, wakaangalia, wakajua tumekosa mahali pa kupita, lakini huyu mũrwaru witũ tũtireka atĩa, tũtiracoka nake. Mwathani agocwo. Na bata witũ ũrĩa mũnene twĩ naguo nake nĩ monane tu nao na ũrĩa ũhonanagia. Mwathani agocwo. Koguo makĩmenya no nginya methe njĩra. Haleluya. Wakajua lazima sasa tutafute mbinu. Magĩka ithabu makigeria kũgiginyana harĩa mũrango-inĩ, magakora mabazua na mehau ona maĩ matindĩke no maĩ megũkĩhota gũtindĩka kĩrĩndĩ kĩa andũ 5,000. Nĩmekũhota kweli? Makaremwo. Mwathani agocwo. Magathiĩ mũrango ũyũ ũngĩ wa tene. Hũrĩrai kanitha itũ rũhĩ wĩna mũrango wa tene na mwerũ. Rĩu gũkũ kwĩna maũndũ, kwĩna roho ũratawara wa marigithathi, rĩu kwĩna mũrango irigithathi na kwĩna second born harĩa. Mwathani agocwo. Magathiĩ kwĩ mũrango ũrĩa wa tene. Wakienda kwa ule mlango wa kitambo, wanajaribu kung'ang'ana, wanakuta wapi?
Wanakuta hata huko juu watu wamehangi huko. Andũ macũthĩrĩirie nginya kũrĩa igũrũ, gũtirĩ handũ mũngĩona hakũgera. Mwathani agocwo. Lakini wakajua lazima tutafute suluhu. Bwana asifiwe. Wakafikiria, wakafikiria, wakafikiria. Wakajua hata kama watu wamejazana huku kote, kuna mahali hawajafika. Haleluya. Hawajafika huko juu. Bwana asifiwe. Wakiambata kũrĩa mabati-inĩ. Mwathani agocwo. Andũ mabati ma hĩndĩ ĩyo makoragwo ma maturubarĩ mwaki. Yeah? Acio mombagwo maturubarĩ. Rĩu mabati ma maturubarĩ makoragwo itoka. Makiambata harĩa igũrũ makĩmenya we tũrakũharũkia na mũrimũ ũyũ waku we wenda gũkua ũgakuĩre mbere. Mwathani agocwo. Haleluya. Makĩeheria ibati. Mwathani agocwo. Makĩmenya haha hena njĩra. Makĩmenya we tũrakũharũkia haha ũthiĩ ũkagwĩre harĩa arĩ. Mwathani agocwo. Hebu tusomee hapo, wanatoa hiyo nini, wanabomoa roof ndio wampitishe.
Ni katika kitabu cha Marko 2 kuanzia mstari wa 2 na inasema hivi. In the book of Mark, yes.
Marko 2.
Kitabu cha Marko 2 kuanzia mstari wa 2 na inasema hivi.
Mark 2.
Basi wakaja watu wengi sana, hata nafasi yote ikakosekana mlangoni. Yesu alikuwa anahubiria ujumbe wake. 3, wakati mtu mmoja aliyepooza alipoletwa kwake akiwa amechukuliwa na watu wanne. 4, kwa sababu ya huo umati wa watu hawakuweza kumpeleka karibu na Yesu. Basi wakatoa sehemu ya paa iliyokuwa juu ya mahali alipokuwa Yesu. Walipokwisha pata nafasi, wakamteremsha huyo mtu akiwa amelala juu ya mkeka. 5, Yesu alipoona imani yao akawaambia hao.
Mchungaji, rudia 4.
Ile inasema hivi: kwa sababu ya huo umati wa watu hawakuweza kumpeleka karibu na Yesu.
Kwa sababu ya huo umati wa watu. Haleluya.
Amen.
Unajua kanisa, nataka nikwambie kuna mambo mengi sana tumeshindwa kufikia, kuna baraka zetu mingi sana tumeshindwa kupata sababu ya umati wa watu. Mwathani agocwo. Nĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno maitũ mega, nĩ kwĩ irathimo nyingĩ citũ, nĩ kwĩ kũhonia kũingĩ gwitũ tũkorwo tũtagũkinyagĩra nĩ ũndũ wa andũ. Mwathani agocwo. Tondũ nĩ twendire mũno gũtarwo nĩ andũ, koguo maũndũ maya makoragwo tũkuĩte nĩ maũndũ ma andũ. We wathiĩ mwena ũyũ ũkoranaga na andũ makũhingĩire na mũcene, wathiĩ mwena ũyũ ũngĩ ũkoranaga na andũ makũhingĩire na maũndũ ma thĩ ĩno. Yaani handũ hothe andũ nĩo thĩna. The crowd becomes the problem. Haleluya. Amwe maingĩirwo na ũtonga, angĩ maingĩirwo na thĩna, na arĩa macũthĩrĩirie njĩra
Makaingĩrwo nĩ ũrĩa mũũru.
Hau nĩho niĩ ndĩ, arĩa macũthĩrĩirie njĩra na nĩ ithuĩ. Mwathani agocwo. Makaingĩrwo nĩ ũrĩa mũũru. Haleluya. Tondũ ũrathiĩ mwena ũmwe ũgakora mũgiginyano wa andũ. Kũgiginyana kũu ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũcene, njukũ, njambanio, rũmena, wĩiru, ũtharia, maũndũ mau nĩmo kũhingĩrwo nĩ ũrĩa mũũru. Mwathani agocwo. Ũgakorwo kĩrĩa wendaga ndũngĩkinyĩra tondũ hena kĩrĩndĩ gĩkũhingĩrĩirie. Ũmũthĩ ndĩrenda tũgĩe a new revelation, kana yani tũgĩe na ũndũ ũngĩ mwerũ. Mwathani agocwo. Atĩ to nginya tũgere hau andũ mareciria. Mwathani agocwo. To nginya tũgerere mũrango ũcio. Ĩra ũcio ũngĩ ũmũthĩ nĩ kweheria ibati. Leo tunaondoa mabati. Bwana asifiwe. Tutikarore, tusiangalie kupooza kwetu, sababu tunaona jamaa alikuwa amepooza, lakini hawakumaini kupooza, sababu alijua akiendelea hivyo ni kukufa atakufa. Na afadhali basi akakufia kwa Yesu, sababu hata akikufia kwa Yesu atafanya nini? Nĩakũmũriũkia. Mwathani agocwo. Tũtikwĩiguĩra tha.
Atĩ tũtingĩharũka tondũ twĩna kupoza. Mwathani agocwo. No nginya tweherie ibati. Angĩkorwo njĩra ĩrĩa ndĩkũgereka, angĩkorwo njĩra ĩrĩa ndĩkũgereka, hena ĩngĩ ĩ haha. Haha hatirĩ na andũ. Try your way. Geria njĩra yaku we. Tiga kwenda gũtarwo nĩ andũ mũno. Tiga kwenda kũhĩngĩcwo nĩ andũ. Try your way. Gũtirĩ mũndũ ũngĩecirĩtie. Na nĩkĩo kwĩna andũ kũu nja. Ta thoma nginya nja nĩ kũihũrĩte. Kwĩna andũ me nja. Kũrĩ andũ marĩ nja. Hebu soma Mwangi hapo ile.
Ine inasema hivi, kwa sababu ya huo umati.
No, read two, read two.
Ili inasema hivi,
They gathered in such large numbers that there was no room left, not even outside the door.
basi wakaja.
There was no room left, not even outside the door. Yani mpaka nje kulikuwa kumejazana. Andũ arĩa marĩ nja rĩ, Ngai ndiũĩ kana nĩmũranyita. Arĩa marĩ nja mokĩte onao kũringĩrwo ciama irũngũ, no matiĩcirĩtie atĩrĩrĩ, hena njĩra ĩngĩ haha igũrũ. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tigana na andũ, geria njĩra yaku ĩrĩa matareciria. Na Mwathani agocwo. Maũndũ mau maragũtara ti moru, no nĩ ũgũikara harĩa nja mũno. Jesũ arĩkie hwaĩ-inĩ gũkinye ainũke, na ndũĩ kana rũciũ nĩagakorwo Kaperinaumu. Mwathani agocwo. No nginya ũngĩciria ta andũ aya, tondũ ũrĩ kuona monire haha tũtingĩgera, andũ aya nĩ aingĩ. Mwathani agocwo. Ngũrie kĩũria, andũ arĩa marũgamĩte harĩa nja rĩ, no ũyũ rĩ, nũ wokĩte mbere? Yeah? No ũkũhonio. Alafu tũnĩacaria njĩra ma. Thank you. Mwathani agocwo. Raini ĩno nĩ nene na ithuothe kũgiginyana, ĩkũgiginyana karĩ gwĩka atĩa? Ũka mũnene, ũka Kembo, ũka Saimo, kuja Irũngũ, ũka Kinyanjui, kujani hapa. Mũtirũgamake haha. Niĩ ndĩrenda gũthiĩ harĩa he Reverend. Nĩ sawa? Sawa? Haya. Ngũthiĩ. Sawa, ndigũgĩthiĩ. Sawa. Sawa, bye. Ndigũthiĩ. Mwathani agocwo. Mũndũ ũyũ nĩ kũgiginyana aragiginyana. Thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, tũkaga twagiginyana rĩ, tũkainũka tondũ nĩ twaga njĩra. Rĩu niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, njĩra yaya tigana nao. Mwathani agocwo. Njĩra yaya tigana nayo. Rĩu inyuĩ mũrũgame ũguo na mũhingĩrĩrie. Mwathani agocwo. Ea Martin. Martin ũka mwĩna Steve. Mũtiũka Martin tũhunjie. Ũkai tũhunjie. Ũka Martin mwĩna mũtingĩhota mũrĩ erĩ. Njũgũna ũka. Njũgũna ndũke. Mũthĩ ma kĩagĩrĩire ũka ũkaiha mbere na nĩmũhingĩrĩrie mũtiga inyuĩ mũtirĩ igũrũ mwĩ gũkũ thĩ. Inyuĩ ndeta rĩ ndũgiai haha nginya haha. Mũtigakorwo thuti nĩ njerũ. Mwathani agocwo. Nĩ hondĩ, nĩ hondĩ, nĩ hondĩ. Aya nĩ ndamarũga. Wegeria njĩra yaku we. Jaribu njia yako. Wachana na hiyo ya watu. Wachana na hiyo ya kawaida. Try your way. Bora ufikie Yesu. Haleluya. Geria njĩra yaku. Andũ nĩ megũgũtara maũndũ maingĩ, nĩ megũkwĩra maũndũ maingĩ, nĩ megũkũhingĩria na maũndũ maingĩ. Woi, mũrata, try your way. Ũkinyĩre Jesu. Solution yaku yonekane. Mwangĩthoma raini ya mũico, ona wĩtĩkio wao.
Ni katika kitabu cha Marko 2 mstari wa 5 inasema hivi, Yesu alipoona imani yao akamwambia huyo mtu aliyepooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Rathimwoi. Ehe. Rudia tena tano. When Jesus saw their faith, he said to the paralyzed man, "Son, Your sins are forgiven.
Yesu alipoona imani yao, akamwambia huyu mtu aliyepooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
God bless you.
Basi pigieni mchungaji nzuri kwa ajili ya neno nzuri ambaye ametuambia. Bwana apewe sifa. Ni vizuri kufikiria na kutafakari. How many times have you portrayed your faith before God because of a friend or a relative? Ni mara ngapi umeonyesha imani yako kwa Mungu kwa ajili ya mtu mwingine? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kuonyesha imani, kumwombea mtu, maana vitu ni mingi ambazo zimezingira mtu kumzuia kufika kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Ni vizuri kuangalia na kutazama fulani fulani kweli ako na ugonjwa, ugonjwa ule ako naye ni nini? Hamfikii Mungu, tutamfanya namna gani? Weka imani yako kwa Mungu kwa ajili yake na akaponywa. Bwana apewe sifa. Na ni kwa sababu kwa ajili ya imani ya wale watu ndipo jamaa akaponywa na Mungu. Na bila hiyo ukiwa shida ni mingi, vitu ni mingi zimekumba watu, mashida, mambo mingi, lakini imani yako inatakikana. Na kama wewe mwenyewe huna imani, kuna watu wataweka imani yao kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Tubarikiwe sana na Bwana. Basi bila kusema mengi, sina matangazo mengi sana, lakini ningetaka tu niwaambie Reverend anakuanga hapa every Wednesday for all purposes. Naweza kuja kumsalimia ukiwa na shida, ukiwa na mambo ungetaka mtatue pamoja naye, na mtaomba na mtaongea. Na sasa namkaribisha. Welcome Reverend.
Tupigie mchungaji makofi mazuri. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩu niĩ ndĩraigua horeire ngĩrorera ũguo, ngaigua kũrĩa maũndũ marĩ mega. Na githĩ Ngai ti mũnene? Mũhũrĩrei makofi rĩngĩ Ngai ũcio. Mchungaji ametuambia vizuri ya kwamba ni kung'ang'ana. Haleluya. Unajua ninapenda the part that says ona wĩtĩkio wao. And I ask myself, wĩtĩkio wa mũndũ ũcio mũrwaru warĩ ho? Yeah? So it means no mũnjĩtĩkĩrie, isn't it? No mũtuĩke tũtuĩke prayer partners, tuge nĩ twĩtĩkĩrie ũyũ agĩe ngari. No twĩtĩkanĩrie nĩ tũhoere ing'ania ahike. No twĩtĩkanĩrie nĩ tũhoere ing'ania agĩe kana. Nĩ tũhoere ing'ania ahone. Nĩ tũhoere kana ka Miriam kaume thibitarĩ. Haleluya. Yani no twĩtĩkanĩrie Miriam ndarĩ na wĩtĩkio, ona ũcio mũrwaru ndarĩ na wĩtĩkio, no ithuĩ twĩkĩte na ona wĩtĩkio wao akĩmwĩra. Haleluya. Mwathani agocwo. You know, it is very good to be one. Andũ hĩndĩ ĩrĩa me kĩndũ kĩmwe, where there is unity, where there is unity, andũ angĩ matiũĩ gĩthũngũ, where there is unity, God commands a blessing. Mũndũ ũcio ateithĩka nĩ tondũ wa andũ arĩkũ? Tondũ andũ acio metĩkia. I wish we can be like that. Tũgakoragwo atungatĩri haha nĩ tũrahoyanĩra, na twahoya tukauga ũmũthĩ nĩ tũrũgamie mũndũ na wĩ smart mũno, majaketi marĩa wĩkĩraga ti mega ta ũguo wĩkĩrĩte. Na githĩ tiguo? Na githĩ ndarĩ smart? Ndĩraiguire wera wa Gathĩrũ ekĩrage tai na nĩ arekĩra. Rĩu na ndakwĩra wĩkĩrage gathuti na nĩ kega. Na Gathĩrũ nĩ araigua, onawe wĩke atĩa? Rĩu no twĩtĩkanĩrie Mwangi, nĩ twambe tũtigane na maũndũ maitũ ĩ, twambe twĩtĩkĩrie ũ? Haleluya. Twambe twĩtĩkĩrie mũrĩithi Ngai amwĩkĩre maũndũ mega. Haleluya.